Mtu mmoja anauguza majeraha ya risasi baada ya kudaiwa kupigwa risasi na maafisa wa idara katika eneo la Manyani, kaunti ya Nakuru, kufuatia maandamano yaliyofanyika kushutumu kupotea kwa Brian Odhiambo anayedaiwa kutekwa nyara na maafisa hao. Eliud Ochieng, mkazi wa Manyani, alijeruhiwa katika makabiliano hayo baada ya kupigwa risasi mguuni. Hali ya taharuki iliongezeka baada ya mwili kugunduliwa jana ndani ya ziwa Nakuru, jambo lililofanya wakazi kutaka nafasi ya kuitazama na kutambua mabaki hayo. Sasa katika purukushani hiyo, walinzi wa KWS wanadaiwa kufyatua risasi na kumjeruhi kijana huyo mwenye umri wa miaka 22. Walioshuhudia wanadai Brian alionekana mara ya mwisho Jumamosi akiwa ndani ya gari lililotumika na maafisa wa KWS ndani ya hifadhi ya kitaifa ya Nakuru.
Nimepigwa risasi ya mguu na ma KWS nikipigania haki, justice. Walitunyang'anya Brayo nje ya waya. Mimi pia wamenipigia risasi nje ya waya hapo kando ya waya hapo kando. Kulikuwa na protest. Hadi tuko na OB ya protest, ndio wazee?
Mimi ndo kijana mdogo wameniacha hapo hivyo na mokoro. Sijui nianzie wapi. Ndugu yangu alikuwa ananipatia mawaidha hivi hivi tufanye hivi. Nilimwona Saturday asubuhi mwisho. Mpaka leo sijaona ndugu yangu bado. Mimi naomba mtusaidie serikali, msituachilie hivyo. Msiache tumie hii kilio iwafikie.
Hatukuwa na maneno kwa sababu tulingoja ile kesi ya lawyer aseme, kwa sababu alisema saa 8 kutakuwa na ripoti kutoka kwa ofisi. Ile ripoti inatoka kwa ofisi, inasemekana kuna miili ilipatikana huko jana, lakini bado haijaletwa kwa Jack hapa for identification, kwa sababu tunataka kujua kama ni Brian. Kama ni Brian, hii mambo yote hii vurugu ifanye nini iishe.